Ulishakula muguka, alafu kwa unazembea kitandani mpaka bibi analalamika.
Nishaikula muguka, unazembea, usingizi haulali, unakosa yani unadharau, unashindwa hasa ya maisha gani?
Na hii andas ni andas gani? Nasikia sijui unasikia andas ukikula. Andas ni kitu gani?
Hiyo nayo sijaelewa.
Oh, sasa kwa hivyo pastor anasema alikuwa anakula muguka na sasa shughuli ya nyumba kule muhimu kule kwa kitanda ilikuwa ni shida.
Hiyo nimeikula, hakuna. Nataka ni shida sana.
Kwa hivyo Abdulswamad akipiga marufuku muguka, si wanawake wengi watashika mimba, si watazaa pacha, si watazaa pacha, si population itaongezeka, si itaongezeka population.
Watakuwa watazaa, itakuwa na amani. Ndio, ndio, amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh, ndugu Waislamu. Kwa majina naitwa Salim, maeneo bunge la Likoni, bunge la Mheshimiwa Mishi Mboko. Mimi bwana na support sana Abdulswamad Sharif Nassir bwana. Tuko nyuma yako bwana gavana. Wewe Mung'aro. Wewe Achani wajifanya unajua sana wewe gavana Achani, lakini ujue ujipange 2027 warudi nyumbani wewe. Twamweka Boga ama tumweke Lung'ansi hapo. Muona paka Makwere juzi amekwambia Makwere mwanzo tutakusupport sana Makwere kwa sababu ya kupinga hilo pingo la kwa muguka ni mbaya. Bwana Abdulswamad tunakushukuru, muguka uendelee kubaniwa, usikuje huku Coast, unaharibu sana watu. Kwa hivyo tuko nyuma yenu viongozi wetu bwana.
Mimi kwa swala la muguka ningependa ikatwe kabisa, kwa kuwa wanapoona ndugu zangu wanapotea kwa muguka, na hao ndio marais wa kesho, watu wakubwa, wangekuwa mashehe, wangekuwa wahubiri wakubwa, lakini pepo amewakamata katika muguka, wanashinda wakikula vitu ambavyo hazina maana katika miili zao. Ningependa hiyo swala likatwe kabisa na watu turudi kwa kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa ndugu zangu hao ambao wanakula migoka ni watu wakubwa sana, ni mashehe, ni mapasta, ni watu wangesimama katika familia zao, lakini huyo ni pepo amewakamata, na huyu pepo naomba ikatwe kabisa, watu wafunguliwe macho wakafanye kazi zao. Asanteni sana.
Ngoja kidogo, swali kidogo, swali tunaambia tu swali.
Nipe na point mimi niongee.
Mimi kama hakuna kulala tuko na pastor hapa. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Hii swala muguka pia naona inakusumbua kama pastor.
Mimi kama pasta naumia moyoni kwa kuwa nikiangalia ndugu zangu, madada zangu ambao wangekuwa watu wakubwa katika msikitini na katika makanisa, wangefanya kazi ya Mungu, wamekamatwa na muguka ambao sio nzuri na niumiza sana.
Na unaona hii swala muguka, au wanaume wakienda kule muguka na hii miraa yao, swala za nyumba hii mambo na kitanda wako sawa ama wanazembea?
Yeah.
Wewe ukiona hii shughuli.
Hiyo kwa kuwa mimi experience yangu nakumbuka wakati kama bado sijaokoka nilijaribu muguka. Nilijaribu nikuwa Nairobi na kusema ukweli muguka inashusha nguvu za kiume kabisa, 100%. Watu waache kuzunguka hivi na hivi, ni ukweli. Ni ukweli kabisa mama.
Kwa hivyo nasema pastor ulishakula muguka, alafu kwa unazembea kitandani mpaka bibi analalamika.
Nishaikula muguka, unazembea, usingizi haulali, unakosa yani unadharau, unashindwa hasa ya maisha gani?
Na hii andas ni andas gani? Nasikia sijui unasikia andas ukikula. Andas ni kitu gani?
Hiyo nayo sijaelewa.
Oh, sasa kwa hivyo pastor anasema alikuwa anakula muguka na sasa shughuli ya nyumba kule muhimu kule kwa kitanda ilikuwa ni shida.
Hiyo nimeikula, hakuna. Nataka ni shida sana.
Kwa hivyo Abdulswamad akipiga marufuku muguka, si wanawake wengi watashika mimba, si watazaa pacha, si watazaa pacha, si population itaongezeka, si itaongezeka population.
Watakuwa watazaa, itakuwa na amani. Ndio, ndio, amena.
Bwana Yesu asifiwe.